Kubadilishwa kwa mtaala wa masomo kulimaanisha walimu pia wafanyiwe mafunzo, na kufikia sasa zaidi ya walimu 150,000, wakufunzi na maafisa wengine katika sekta ya elimu wamefanyiwa mafunzo maalum ya mtaala wa CBC.
Those who are handling these classes, they have mastered, and therefore they are giving the right thing, the right content to the learners.
Huku serikali ikilenga mafunzo ya shule za msingi kwa kila mtoto mwenye umri wa kwenda shuleni na pia kujiunga na wanafunzi hawa na shule za sekondari, serikali ya Rais Kenyatta imefadhili elimu ya bure katika shule za msingi na zile za sekondari za kutwa. Hivyo basi, zaidi ya shilingi bilioni 104 zimetolewa kwa shule za msingi na zaidi ya shilingi bilioni 340 kwa shule za upili za kutwa.
This was the right move by President Uhuru Kenyatta for introducing free day secondary school, because this has increased enrollment.
There are times when you ask for the money, examination fee, and you don't have that money. So the government has stepped in and it has really helped us.
Since the government started free day secondary education, I have personally benefited because I get to do my studies without interruptions of being sent home because of fees.
Mi sikuwa na wazazi, wazazi wangu waliaga nikiwa darasa la 5. Nikaendelea kusomeshwa na serikali mpaka saizi penye niko.
Had it not been for free secondary education, majority of students would not have an opportunity to go through the secondary level.
Mnamo mwaka 2019, serikali ilianzisha mpango wa kuhakikisha wanafunzi wote wanaomaliza masomo ya shule za msingi, yaani 100% transition. Kiwango cha wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari sasa imefikia zaidi ya asilimia 90 ikilinganishwa na asilimia 57 mnamo mwaka 2015.
It is not just transiting from standard 8 to Form 1. It meant getting every child of school-going age back to school.
Tunaenda kwa kila boma ya mtoto ambaye amefanya darasa la 8, door to door, tukisaidiana na nyumba kumi na village elders kuhakikisha kwamba watoto wote ambao walifanya darasa la 8 KCPE wamejiunga na shule sekondari regardless of the marks zenye alipata.
It was the best move, and we realized we had been missing children. We had been losing children from class 8 transiting to Form 1. Now going back, we would get children very needy, just quiet. The parent is quietly at home. So it's a good one.
Ongezeko la wanafunzi wanaojiunga na shule ilipelekea serikali kufadhili kukarabatiwa na pia kujengwa upya kwa shule za umma. Tangu Rais Kenyatta alipochukua hatamu za uongozi, shule za msingi za umma takriban 1771 zimekarabatiwa na zingine 2291 zimejengwa upya.
Kufikia sasa shule yetu imefaidika kwa pesa za mijengo ya serikali, that is Infrastructure Development Fund, kwa takriban milioni 160. Karibu tunamalizia phase 1 of the project ambayo ina house the entire tuition block ambazo ni madarasa 21 na 4 laboratories plus many offices.
These are 12 classrooms which will accommodate more than 700 students who will be seated here, and as an upgrade of the government through the funding. This one will actually impact so much on the students because their population was, they were the students who were actually taking their electives while they were seated under the trees. But for now, they'll be able now to sit in classes and be able to concentrate on their studies away from the rains and the sun. And besides, they are very beautiful classes which will boost the morale of the boys as a national school.
Chini ya mpango wa kuziinua biashara ndogo ndogo nchini uliotangazwa na Rais Kenyatta na pia kusaidia wanafunzi kuweka mbali mwafaka darasani wakizingatia kanuni za kupambana na COVID-19, serikali pia ilinunua madawati yaliyoundwa na mafundi wadogo wadogo na kuyasambaza mashuleni.
We delivered the desks 100%. There were challenges in some areas like Turkana, but we delivered 100%, and the impact is phenomenal because first of all, it has given a heads up to all the school managers that they must now make desks using that as a standard, and also In terms of accounting, they must also make sure that there is good use for government money.
Ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora na pia kuwapunguzia wazazi gharama, serikali imegharamia vitabu wanavyohitaji wanafunzi. Tangu mwaka 2016, zaidi ya vitabu milioni 10 vimesambazwa kwenye shule za umma.
We have all the textbooks that are required, textbooks available, and the textbook is one textbook for one student. So the ratio is 1 to 1.
Kadhalika, takriban shule 23,000 zimeunganishwa na umeme tangu mwaka 2013 na hivyo kupiga jeki mpango wa elimu kwa njia ya kidijitali. Katika juhudi za kuwatia moyo wanafunzi wengi kujiunga na shule za sekondari, serikali chini ya uongozi wa Rais Kenyatta ilianzisha mpango wa elimu scholarship mwaka 2020 unaolenga wanafunzi wa shule za msingi za umma katika kaunti 30. Kufikia sasa, wanafunzi 18,000 kutoka familia zisizojiweza wamefaidika.
Hii elimu imenisaidia sana juu first of all walikuwa nataka sister yangu aendelee na masomo alafu nibaki ndio mama mtafutie fee, na venye elimu ilikuja saa tukaenda tu wote.
Kama si hii elimu scholarship, sijui kama hata huyu msichana wangu angeenda shuleni. Wakati yenye alifanya mtihani akapita, ilipata kama niko na karo nyingi, alafu walifanya mtihani wasichana wawili wakapita wote. Hii elimu imenisaidia, imefanya hata mtoto wangu ameenda shuleni, anapata karo kwa wakati ufaao, wanawafanyia shopping, wanapewa pocket money. Imemsaidia, ameenda boarding school yenye hangeenda.
Elimu scholarship penye ilikuja imenisaidia sana. Venye walinichukulia mtoto, wamelichukua kila kitu. Until today mimi silipi kitu, wamechukua kila kitu. Mtoto ni kama yao.
Before the scholarship, my dad was struggling, and when the results came and I was called to Sawagongo, I didn't know how I was going to continue with my education. Nashukuru rais wetu, President Uhuru Kenyatta, kwa hii program. And now I see my future is bright because of him, and I'm grateful for him.
Rais Uhuru Kenyatta, mimi ninakushukuru sana kwa kuwezesha mtoto wangu kwenda shuleni. Ni asante sana kwa kusaidia watoto wenye hawajiwezi. Asante kwa kuleta elimu scholarship program, kwa sababu imefungua macho ya watu wenye hawakuwa na tumaini.
Mabadiliko katika mfumo wa mitihani hapa nchini pia yameleta uaminifu na kuhakikisha wanafunzi wanapata haki yao. Serikali imepanua vituo vya kuhifadhi mitihani na pia kuimarisha usalama kwa kushirikiana na idara zingine katika shughuli zote.
The way we are doing the exam, we decided it should be a multi-agency team. The exam is now totally watertight and sacrosanct. The examination script is a security document. For example, the moment you expose it, we know where you have exposed it. You remember the principle of St. Francis.
Mafunzo ya kiufundi pia yametiliwa mkazo, huku uwekezaji kwenye vyuo vya kiufundi katika sehemu mbalimbali za nchi ukifanywa. Rais Kenyatta alipochukua hatamu za uongozi, Kenya ilikuwa na vyuo vya kiufundi 52, lakini sasa vyuo hivyo vimefikia 192, huku vingine 41 vikiendelea kujengwa. Idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo hivi vya kiufundi imeongezeka kutoka takriban 56,000 mwaka 2013 hadi takriban 250,000 mwaka 2021.
This is the best gift His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, would have given to the country.
Vifaa hivi hutuwezesha kutekeleza masomo katika hali ya uhalisi. Kumbuka ya kwamba tunapopima ule uzani ama uzito wa kokoto, ndivyo tunavyoweza kufanya mijengo yetu kuwa thabiti, kuwa imara, kuwa bora. Na hivi vimewezeshwa kupitia kwa serikali ya mtukufu Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Mambo ya school fees ni kama vijana wanakuja kwa TVET bila malipo, kwa vile mtu anakuja tu na anatafuta tu pale pa kulala na chakula, lakini mambo ya school fees hiyo zimechukuliwa na serikali.
Nimejifunzia hapa Kimilili Polytechnic ambapo nilichukua kozi ya welding, nikasomea kuchoma, na saa hizi nika hapa nimefungia biashara yangu hapa hivi, na ambapo nafanyia hapa nikipata riziki ya kila siku. Hii ndio inanilisha familia hapa. Naweza toka na riziki yangu nikaenda nyumbani ambapo familia haiwezi lia njaa kila siku.
I was not able to fund myself, but through the capitation nikajipata niko Mawego and I appreciate so much. Nimekuwa tu nikisoma, nimemaliza, and the institution imeni retain ni ili tuweze kuanza upishi wa mkate, that is bakery. Kama ni kijana umekaa tu hapo and unashindwa utafanya nini, you better start embracing this TVET, inasaidia.
Hii mambo ya technical imesukuma watu wengi sana, mambo imepeleka watu mbali, na si hapa Kenya peke yake. Mtu anaweza kuwa amesomea mambo ya technical hapa na ameenda nje, ameenda kufanya kule.
Also recently joined the World Skills Organization to ensure that our skills are at par with the others. Perhaps what is left is to destigmatize TVET as a junior profession. And we are starting to see that that is happening on its own, because we are seeing top grade candidates who have A's choosing to go to polytechnics.
Bodi ya mikopo ya elimu ya juu yaani HELB imeimarishwa ili kutoa mikopo sio tu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma bali pia walio kwenye taasisi za kiufundi na vyuo vikuu vya kibinafsi. Hii imehakikisha wanaokamilisha masomo ya sekondari wanaendelea na elimu yao. Aidha, ufadhili wa wanafunzi chini ya HELB umeongezeka maradufu kutoka shilingi bilioni 6.1 mnamo mwaka 2013 hadi shilingi bilioni 12.2 kufikia sasa, ongezeko la asilimia 100.
The government has spent over 11 billion shillings as help to students who are doing TVET. This has also empowered the children who otherwise would not afford to go, to ensure that they go and they are catered for. Up to now, I think the government has spent over 10 billion shillings in ensuring that our children have used facilities in private universities. HELB enables equalization within the university sector.
Masomo ya juu katika vyuo vikuu pia yameimarishwa, huku vyuo vikuu vya umma vikiongezeka kutoka 22 mwaka 2013 kufikia 31 sasa, na vile vya kibinafsi vikiongezeka kutoka 34 hadi 38. Hii imechangia ongezeko la asilimia 63.5 ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu kutoka wanafunzi takriban 324,000 hadi wanafunzi takriban 540,000. Hatua zilizopigwa katika sekta ya elimu nchini Kenya chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta zimeleta mwanga kwa wanafunzi wengi ambao sasa wana ahadi ya kuwafikia ndoto zao na pia kuwa na fursa ya kushiriki vilivyo katika ujenzi wa taifa hili katika siku za usoni kama ilivyonakiliwa kwenye ajenda kuu ya maendeleo.
Let us keep investing in education through increased domestic resource allocation, and let us continue to enact policies that support the education sector and strive to adopt digital learning technologies in our schools. And let us ensure that all our girls get an equal opportunity to learn for the benefit of our common future.
Nasema Rais Uhuru Kenyatta, popote ulipo na chochote ufanyacho, nakupa hongera na uzidi kufanya hivyo, kwa sababu huyo mtoto ulikuza, huyo mtoto ulikuza na yule mzazi ulikuza ambaye hana chochote, lakini sasa yuko shule na hata akapata wasamaria wema wakamnunulia sare za shule. Nakwambia rais wetu ni kwamba Mungu na akubariki.
Sema ukweli, ijapo unachoma, utatuweka huru. Taifa letu la Kenya limesonga mbele tangu mwaka wa 2013. Uhuru oye, rais wetu oye, umeyatenda yote unayoweza. Wakenya tumeridhika na tunasema Uhuru oye, rais wetu oye, Uhuru oye, rais wetu oye, umeyatenda yote unayoweza. Wakenya tumeridhika na tunasema